لأهل البيت عز لا يزول، لأهل البيت عز
نحمده سبحانه بنعمه
لا.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zile neema zake alizotuneemesha,
ونشكره بمننه،
na tumshukuru kwa zile fadhila zake alizotupa.
فاللسان التي تذكره إنما منه جاءت،
Ulimi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu hakika umepewa ilhamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
هو الذي خلقنا، خلق قلوبنا، خلق ألسنتنا، فألهم قلوبنا معرفته،
Yeye ndo alotuumba, ameumba hizi nyoyo zetu, ameumba ndimi zetu, akazipa ilhamu nyoyo zetu kumjua yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, akazikirimu ndimi zetu zikaweza kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala.
وأكرم ألسنتنا بذكره، وهذا كله بسوابقه الأزلية،
Hii yote ni kazi yake katika mipango yake ya tangu kale.
فله الحمد والشكر على ذلك.
Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhimidiwa na kushukuriwa kwa hayo.
ثم من نعمته أن جعلنا من أمة حبيبه،
Kisha katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu ni kutujalia sisi tukawa katika umma wa kipenzi chake Mtume Muhammad.
ثم اختصنا في هذه الأمة أن نتصل بأعز الأسانيد الموصلة إلى هذا الحبيب،
Kisha akatuhusu sisi katika umma tukaweza sisi kufungamana na sanad ama cheni ambazo kwamba zitatufikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
فلا نعرف بضاعة في الكون هذا أعظم من هذه البضاعة،
Hatujui bidhaa yoyote katika dunia ambayo kwamba ni tukufu na ina kima kuliko bidhaa hii tulionayo.
فإنه النور الذي جاءنا به سيدنا محمد عن الله تعالى.
Hii ndio nuru aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuletea sisi kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala.
نسأل الله أن لا يخرج أحدا منا من هذا المجمع إلا وقد أشرق هذا النور في قلبه،
Muomba Mwenyezi Mungu asimuondoe yoyote katika sisi katika majilisi haya isipokuwa nuru iwe imezagaa katika moyo wake.
ويفيض إن شاء الله من قلوبنا إلى أسماعنا وأبصارنا وإلى جوارحنا،
Na inshallah itatoka nuru hii katika nyoyo zetu ienee kila kiungo katika miili yetu.
وذلك بحسن الاستعداد منا،
Hii itategemea kwamba sisi je, tumejiandaa kiasi gani kuipokea nuru hii.
بأن نفتح قلوبنا لهذا النور.
Tuifungue nyoyo zetu kuifungua kwa ajili ya hii nuru.
وهكذا الذين وفدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Hii ndio ilikuwa hali kwa wale waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake.
وفد عليه أهل اليمن فقال لهم اقبلوا البشارة يا أهل اليمن، قالوا قبلنا البشارة يا رسول الله.
Walikuja watu wa Yaman kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahika akamwambia, nataka kuwapa bishara watu wa Yaman, je, ikubalini bishara nitakayokuwapa?
فتوالت عليهم وعلى أحفادهم وعلى أمثالهم إلى يومنا هذا بركات تلك البشارة التي قبلوها من رسول الله.
Na ikaendelea athari ya baraka ya ile bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliowabashiri watu wa Yaman mpaka vizazi vao na kuendelea na kuendelea.
والحمد لله جاءكم هذا النور بأيدي ورثة رسول الله صلى الله عليه وسلم،
Alhamdulillah kwamba imekuja hii nuru imetuajilia kwa kupitia mikono mwa watu wakubwa waliomrithi Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ولا زال يتجدد فينا وفيكم.
na haitoata kuendelea na kuendelea kwetu sisi na kwenu insha Allah taala.
ونرجو الساعة هذه أن تكون من أعظم الساعات التي تشرق أنوار هذا الدين في هذه البلاد،
Naomba Mwenyezi Mungu ajalie hii saa ni katika saa tukufu kubwa ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kuenea nuru na Uislamu katika hizi sehemu zote insha Allah taala.
لأن الغرس الطيب يطيب نباته
Kwa sababu mmea ukiwa umepandwa kwa mbegu mzuri, basi na makulima yake yatakuwa mazuri na matunda yake yatakuwa mema,
وتطيب ثمراته، وهكذا تتجدد وتتنامى وتكثر.
na matunda hayo yatakuwa ni yenye kuendelea na kukua na kwa kukua kwa wingi.
مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة،
Kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, mfano wa kilma kizuri ni kama mti mzuri.
أصلها ثابت وفرعها في السماء،
Mti ule mizizi yake imethubutu katika ardhi na matawi yake yamekwenda juu sana,
تؤتي أكلها كل حين بإذن الله.
umejaa matunda, ukawatoa matunda kila wakati kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وهذه كلمة لا إله إلا الله غرست في هذه القبائل في هذه البقعة،
Na mti ambao kwamba ulomezwa mbegu yake katika ardhi hii ni mti wa la ilaha illa Allah katika makabila yote haya.
والغارس الذي غرسها كان يحكم الغرس في معاملة الله،
Na yule ambaye kwamba alomeza mbegu ya mti kama huwa la ilaha illa Allah alikuwa ni mkulima hodari mno katika baina yake na Mwenyezi Mungu.
اتسعت هذه الشجرة من قرية إلى قرية حتى عمت تناريف كلها.
Ndio mkaona namna gani huu mti ulimezwa ni tembe moja, mara umekuwa umeenea, matawi yamefika sehemu zote Tana River.
وما بقي إن شاء الله يتم بحضور الحبيب عمر عندكم إن شاء الله.
Inshallah na palipobakia patatimizwa inshallah kwa kuhudhuria Alhabibu Umar.
ولكن نحن وإياكم ينبغي أن نتذاكر وأن نتدارس،
Lakini mimi na nyinyi twafaa tuwe sisi tutakumbushana na tuwe tutadurusu jambo kama hili.
أن نفكر ما الذي علينا،
Tufikirie tuna wajibu gani juu letu.
ما هو واجبنا، هذه النعمة العظيمة ما حقها وما ثمنها.
Wajibu wetu ni upi? Hii neema tulioipata kubwa, haki yake ni ipi?
هذا الذي ينبغي أن يشغل قلوبنا هذه الأيام.
Hili ndio jambo ambalo kwamba kubwa lishughulishe nyoyo zetu katika siku hizi.
كان يأتي الرجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم
Wakati wa Mtume alikuwa mtu akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam
فيسمع منه لا إله إلا الله،
akisikia kwa Mtume neno la la ilaha illa Allah,
ويأخذها مبلغا عنه فيشرق نور عليه فيصل إلى قبيلته فتسلم.
akija kitu kwa la ilaha illa Allah kwa Mtume ataondoka na nuru ya la ilaha illa Allah enda kaifikishe kwa kabila lake, watu waingie katika Uislamu.
ذلك الرجل الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم ثم أراد أن يعود إلى قومه،
Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akataka ruhusa kurudi kwa jamaa zake.
فقال يا رسول الله أريد علامة،
Akamwambia Mtume, mimi nitarudi vipi na nimekuja kwako, nataka kurudi kwa jamaa zangu, nipe alama.
فدعا له فأشرق نور في جبينه،
Akamwambia Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikazagaa nuru katika kipaji chake cha uso.
ثم خاف من هذا النور لأنه أمر ما كان مألوفا عنده.
Kisha yule bwana akawa na wasiwasi kwa ile nuru, akaona ni kitu cha ajabu hajakizoea.
قال يا رسول الله اجعله في مكان آخر، فكان في العود القضيب الذي كان بيده.
Akamwambia Rasulullah, hii nuru niombe Mungu iondoke iwe mahali kwengine. Ikaingia katika bakora yake ile alikuwa ameibeba.
فعاد إلى قومه من قبيلة دوس،
Akarudi kwa jamaa zake, nao ni kabila Daus.
أخذ يدعوهم سنة كاملة
Akaanza kuwafanyia da'wa mwaka mzima, hakuna hata mmoja aliyomwitika.
وما استجابوا له. فلما رجع إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد سنة في الحج
Aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mwaka katika siku za Hija,
قال يا رسول الله إن قومي قد تجبروا وقد أعرضوا
ambaye Rasulullah, jamaa zangu wamefanya kibri, hawataki haki, basi nakuomba Rasulullah waapize, Mwenyezi Mungu awamalize.
فادعوا عليهم. أخذه الغيظ والحنق على قومه أن لم يستجيبوا له،
Amefanya hasira na amekuwa na mkali kwa sababu jamaa zake hawakumuitika.
فرفع صلى الله عليه وسلم يده.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mkono wake mtukufu.
وهذه اليد إذا رفعت يتحرك لها الملأ الأعلى،
Ujue mkono wa Mtume ukiinuliwa, basi walioko mbinguni wote utaharaka.
فهي يد مقبولة عند الله.
Ni mkono ambao kwamba haurudishwi kwa Mwenyezi Mungu.
فلما رأى ذلك الرجل رسول الله رفع يده خاف، قال يا ويلي ماذا فعلت بقومي؟
Yule bwana alipomwona Mtume ameinua mkono, naye alimuomba awapize jamaa zake, akaanza wasiwasi, mimi nitasababisha tatizo kubwa kwa jamaa zangu.
فعلم أنه لو دعا عليهم رسول الله لأهلكهم الله تعالى،
Alikuwa yajua lau kwamba Mwenyezi Mungu, lau Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hatomrudisha dua yake, ataijibisha, itakuwa ni hatari kwa jamaa zake.
ولكنه دعا صلى الله عليه وسلم قال اللهم اهد دوسا وأتي بهم مسلمين.
Lakini Mtume sallam badala ya kuwapiza akawaombea Mungu kabila la Daus, Allahumma, e Mola, waongoze kabila la Daus na uwalete kwangu wawashangia katika Uislamu.
فرجع إلى قومه فإذا بهم يسلمون يسلمون، ما مرت السنة إلا وجاءوا كلهم وفد دوس قد أسلموا.
Aliporudi kwa jamaa zake, aona watu waingia katika kabila, wote waingia katika Uislamu mmoja baada mmoja. Baada ya mwaka tu akija nao kwa Mtume sallam, kabila lote limeslimu.
ماذا نحن نتعلم من هذا؟
Tumesoma nini katika kisa hiki?
نعرف أن الرجل لما ذهب كان عنده نقص في رحمة قومه،
Tunajua kwamba yule bwana alipokwenda kwa Mtume sallam au alipokwenda kuwalingania jamaa zake, alikuwa ana upungufu wa rahma katika moyo wake.
فلما جاء ورأى ما يمكن أن ينزل بهم تحرك قلبه بالرحمة بهم،
Alipokuja kwa Mtume kuombea Mtume awaapize wale kwa kuwa hawataki kusilimu, akaona akapata hisia katika moyo wake, akawasikitikia ile rahma alikuwa hana, akawa nayo.
فأدرك أن سر الهداية ليس بالكلام فقط،
Akafahamu kwamba siri ya kuongoza katika Uislamu si maneno peke yake,
إنما مصدره قلب المصطفى صلى الله عليه وسلم الرحمة للعالمين.
lakini msingi wa kuongoza kabla ya maneno ni ile rahma itakayokuwa katika moyo, ambao kwamba ndio msingi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وهكذا توالى مثل هذا في سيرته الصلاة والسلام.
Na ndio hali yake Mtume katika sira yake na tarikhi yake.
وهكذا سمعنا من أخبار بلادكم وعلاقتكم بالشيوخ الكرام.
Tumesikia sisi hapa habari za kuhusu sehemu hizi za Tana River na mambo yanayohusu wazee wenu watukufu.
واليوم نحن وإياكم هنا ثلة من هذه البقعة ومن هذه البلاد والضيوف الذين أتوكم.
Na leo hapa tumehudhuria waliojaliwa, yani kundi la watu ambao kwamba wamehudhuria pamoja na mahabaibu wetu, tuko hapa.
والحق تعالى له سنة في خلقه
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ada kwa waja wake
أن الجماعة الذين يتصلون بنبيه كلما أحسنوا نشر الله هذا الإحسان فيما بينهم،
kwamba watu ambao kwamba watafungamana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kila wakiwa wa kweli katika fungamano, Mwenyezi Mungu huwajalia ni sababu ya kuenea kheri katika jamaa zao.
فإن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia, Mwenyezi Mungu habadilishi hali walionayo watu mpaka wao wale watu wabadilishe hali iliyoko katika nyoyo zao na nafsi zao.
فإن شاء الله يبدأ شيئا من التغيير في هذه الساعة وفي هذا اليوم.
Inshallah kuanze mabadiliko kuanzia na sasa katika saa hii na siku hii, kuanze mabadiliko ndani ya nafsi zetu.
إذا فتشنا في أنفسنا ما هي جوانب التقصير التي فيما بيننا وبين ربنا
Tuanze kutizama kuna kitu gani katika mapungufu ndani ya nafsi zetu baina yetu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na baina yetu sisi na baina ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وبيننا وبين سنة نبينا، وعزمنا على أن نجتهد في إصلاحها،
Tukaweka azma, tukaweka nia ya kweli kwamba tunataka kuzitengeza na kurekebisha.
فإن هذا يسري في القبائل التي حولنا كذلك.
Basi tukueni bishara kwamba hayo mabadiliko yakianza kwetu, na makabila yote yaliyoko karibu na sisi yataathirika na mabadiliko kama.
والفرصة بالنسبة لنا ولكم عظيمة.
Na fursa tulionayo sasa hivi sote sisi na nyinyi ni kubwa mno.
الآن بعد لحظات نسمع كلام شيخنا مبلغا عن رسول الله جده صلى الله عليه وسلم،
Sasa hivi baada ya dakika chache tutaanza kupokea maneno mazito kutoka kwa shekhe letu ambao kwamba atakuwa azungumza afikisha ujumbe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وهذا يحتاج إلى استعداد في القلوب.
Lakini ndugu zangu, bila shaka hili lataka watu waandae nyoyo zao.
وأول ذلك أن نعزم عزما أكيدا أننا سنعمل بما نسمع
Na jambo la kwanza ni kwamba kila mmoja atie nia katika moyo wake kwamba hayo tutakayokuyasikia kila mmoja awe tayari kuyafanyia kazi.
إن شاء الله. فنرجو الله أن تكون هذه الساعة ساعة مباركة تتضاعف بركاتها فيما يأتي من الزمان.
Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa hii ijalie ni saa ya baraka na itaendelea athari zake katika umri utakaokuja.
إن شاء الله نتذكرها عاما بعد عام كلما تجددت الخيرات فينا،
Inshallah tutakuwa tukikumbuka athari za neema tulionayo mwaka baada ya mwaka inshallah taala.
نذكرها إن شاء الله مجتمعين في نعيم الجنان مع رسول الله.
Tena inshallah tutakuja kukumbuka neema ya majlis kama haya na mkusanyiko wa kheri huu tutakapokudirikana peponi.
آمين اللهم آمين.
Amen.
نسمع كلام شيخ.
لآل البيت عز لا يزول، لآل البيت عز